Jumanne mwendo wa saa 3 kasorobo tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2011, wanamgambo wanaohusishwa na kundi lenye itikadi kali za Kiislamu la Al-Qaeda waliteka nyara ndege nne na kutekeleza mashambulizi ya kujitoa uhai yakilenga Marekani. Ndege mbili kati ya hizo ziliendeshwa hadi kwenye jengo la World Trade Center mjini New York. Ndege ya tatu iligonga Pentagon viungani mwa mji wa Washington, ya nne ikaanguka katika kiwanja katika jimbo la Pennsylvania. Takriban watu 3,000 waliuawa katika mashambulizi hayo ya kigaidi ya Septemba 11, ikiwemo watekaji nyara wa kigaidi waliokuwa kwenye ndege hizo nne. Watekaji nyara walikuwa magaidi wa Kiislamu kutoka Saudi Arabia na mataifa mengine ya Kiarabu. Ripoti zikisema kuwa walikuwa wamefadhiliwa na shirika la kigaidi la Al-Qaeda la mtoro wa Saudia Osama Bin Laden. Inadaiwa walikuwa wanalipiza kisasi baada ya Amerika kuunga mkono Israel na kujihusisha kwake katika vita vya Ghuba ya Uajemi. Baadhi ya magaidi hao walikuwa wameishi Marekani kwa muda mrefu na kusomea kuendesha ndege katika vyuo vya mafunzo vya ndege nchini humo. Osama Bin Laden aliyepanga mashambulizi hayo alitoweka alipofuatiliwa na kuuliwa na majeshi ya Marekani katika maficho yake nchini Pakistan. Alikuwa rais wakati huo Barack Obama alitangaza kujiondoa kwa majeshi ya Marekani kutoka Afghanistan. Ilichukua muda na hatimaye majeshi hao waliondoka mwaka huu mwezi Agosti. Miaka 20 baada ya mashambulizi ya Septemba 11, kesi ya washukiwa wa mashambulizi hayo yaanza tena. Khalid Mohammed, kiongozi mwandamizi wa Al-Qaeda, na wenzake wanakabiliwa na mashtaka ya kushambulia raia, mauaji, utekaji nyara wa ndege na ugaidi. Iwapo watahukumiwa, huenda wakapewa adhabu ya kifo. Majina waathiriwa wote takriban 3,000 yameandikwa kwenye paneli 152 za shaba karibu na eneo la mashambulizi hayo jijini New York.